Ukiona mwizi wa mali ya umma, ujue ukubali sheria imfinye, sababu amefanya watoto wako walale njaa, amefanya ukose dawa, ukose elimu na ukose ajira. Uone sheria inamfinya, ni sheria yako, sababu ni sheria ya Kenya, inalinda mali yako vilivyo. Tumekubaliana hiyo? Sisi si watu wa vitisho, si watu wa hasira. Baba amekuwa hapa na mumemuona siku nyingi. Umeona baba na hasira? Baba anaongea tu kwa upole, anaomba kura, mnacheka kidogo, anampatia mawaidha ya hali ya juu sana bila kiburi. Wengine wanakuja na kiburi. Ukiuliza mtu jina yake, anasema, anasahau uliuliza jina, anasema Uhuru amefanya. Ukimuuliza kwao ni wapi, Uhuru amefanya. Ukimuuliza, hata akiulizwa masomo yake anasema Uhuru amefanya. Wakati umefika, watu wamechanganyikiwa kabisa. Waambiwe na waambiwe tena, Uhuru hayuko kwa ballot. Ballot ni Raila Amolo Odinga akisaidiwa na Mama Martha Karua. Waangalie upande wa ballot, waone wapinzani wao ni nani, na sio wapinzani, waone rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya na msaidizi wake. Wawache kurusha mishale kwa rais anastaafu next week, na wawache kusema tumetumwa na rais. Tumetumwa na rais au na nyinyi? Sisi ni project ya rais au ni project ya nyinyi wananchi? Sisi ni project yenu. Wale ni project ya wafisadi wote, wale wanangojea kunyanyasa Kenya, kuendelea kunyanyasa. Mimi nawauliza Mulembe Nation, let us rescue our country. And the rescue team ni team Azimio. Tukuokoe utoke kwa njaa, utoke kwa ufukara, watoto wako wapate elimu, upate matibabu na haki yako ilindwe. Kama iko mtu atabadilisha hii nchi yetu kiuchumi na abadilishe uchumi wa kila mwananchi, sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Tumekubaliana hivyo?